Anakupigia simu kutoka East Africa Sales Limited ambapo umeweza kupokea zawadi kutoka kwetu leo.
Ah, okay. Karibu.
Nambari yako ya Mixx by Yas imeweza kupokea milioni 1 ambapo ukipata hizo hela utumie kwa njia nzuri dada.
Kuna milioni 1?
E, kwa hii nambari yako ya Mixx by Yas imeweza kupokea zawadi ambapo hii hela ikiingia ukitumia kwa njia sahihi eh.
Kwa hiyo hiyo milioni 1 ni kama zawadi napewa.
Ambapo sasa nakwambia ukipata utumie kama vile kuanzia biashara, kuendeleza biashara ama kusomesha watoto kama kuna watoto shule eh.
Ndiyo, ndiyo.
Ili upate kuelewa zaidi, kuna ujumbe tumekutumania inatoka Mixx by Yas. Sijui kama umepokea ujumbe kutoka Mixx by Yas.
Na nipo tayari eh.
Nasema kuna ujumbe umepokea yote kutoka Mixx by Yas sasa hivi.
Ujumbe bado sijapokea.
Eh, kwa meseji ya kawaida unataka uone kwa meseji ya kawaida bila kukata mawasiliano eh?
Kwa message ya kawaida ujumbe.
Eh, kuna ujumbe tumerudia kutuma eh?
Eh, ndiyo. Wacha nitizame, umeingia ujumbe hapa.
Imeingia eh?
Wacha tutizame huo ujumbe.
Hapo kuna kodi inatoka Mixx by Yas eh?
Eh, nimeiona kodi kutoka Mixx by Yas eh.
Umeona? Ambapo sasa ilipeta kodi ya zawadi yako. Kuna kodi, kuna nambari nne ndani ya hiyo message. Imekuja ngapi?
Hizi namba nikutajie hizi za kodi hizi.
Eh, ni ngapi?
Hizi namba za kodi hizi kodi ni za application za Mixx by Yas Pesa. Kwa hiyo unataka kuniibia application yangu. Wewe ni mwizi. Unataka kuniibia application yangu. Kwa hiyo hizi kodi sikutajii. Umefahamu ndugu? So ile clip ambayo nimeweza kuiposti ambayo inazungumzia matapeli ndo hii nyingine ambayo imeweza kunitokezea leo. Kwa hiyo leo nimekupa kitu live bila ya chenga. Umenifahamu vizuri? Kwa maana yeye ana download application ya app ya application manake ya Mixx by Yas, then anatia namba yako ya simu. Akitia namba yako ya simu, Mixx by Yas wanakutumia kodi. Hizo kodi ukimtajia, manake hiyo application inahama kutoka kwenye simu yako inakwenda kwenye simu yake. Umenifahamu vizuri? Badala ya hapo sasa wanajaribu jaribu password ama na kuzongazonga tena, anakwambia umpe password. Umeona jinsi nilivyomkaushia, amekata simu. Na namba yoyote kutoka Kenya ikikupigia simu, kuwa makini sana kwa hilo. Mimi naitwa Husnu Swaifi kutokea Swaif Souq, hitaji lako ndo kipaumbele chetu.